Kupitia kikao hichi tunakupongezeni sana wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakupongezeni kwa kuridhia kitendo ambacho mlikifanya cha kuridhia makubaliano ya ushirikiano baina ya TPA na DP World. Nyinyi ndio wakilishi wa wananchi na mliona kwamba kuna haja ya kufanya vile. Kwa kweli tunakupongezeni sana. Nchi inataka maendeleo na maendeleo hatutoweza kuyapata bila kuwa na mapato mazuri. Mwanamke yule anahangaika kuitafutia nchi yake mambo mazuri, wanatokea wanaume wanabana pua, oh, rais anataka kuuza nchi, kauza nchi. Tunawapa salamu hawa vitumbwa kiri, na wengine wako miongoni mwetu, wanatumwa, wananunuliwa kwa ajili ya maslahi yao, wanapotosha umma, wanawadanganya wananchi, kwa sababu hata hizo bandari mle kuna bandari kwa karibu bandari 10 na gati moja tu ambayo ile inashughulika na kushusha mizigo ya magari na makontena. Wanasema manake anauza nchi, kwa nini hendi kuuza kwao? Kwao wapi? Mnakujua kwao? Samia Suluhu ni Mtanzania, hapa hakuna ubaguzi. Mtoto wa kiume anasimama, oh, manake kesho kutwa hapa watakuja Waarabu watatutawala. Oh, manake kauza nchi, kwa nini hendi kuuza kwao? Lakini watizame na hawa wanaume wenyewe, kwa sababu hawa wanaozungumza washaka nchi nyingi huko za Ulaya ambao sasa hivi wanaunga mkono yale mambo ya kuoana jinsia moja. Sasa lazima tuwaangalie hawa wanaume wenyewe wanaozungumza haya maneno, ni wale wale tunawajua, si au wale sasa hivi wanaovaa. Ndio habari ndio hiyo. Kina mama oye! Ndugu zangu, nakuombeni sana wananchi, tusisikilize maneno ya propaganda ya kutaka kumchafua rais wetu kwa ubinafsi wao, na kwa sababu hawa watu siku nyingi walikuwa hawana la kusema, wengi wao walikosa ajenda. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta kijisababu iwe angalau wapate, kwa sababu walikuwa ICU na mpaka leo wako ICU na hawa watotoka, wataendelea kubaki ICU kwa sababu hawana uongo ambao watazungumza kuambia wananchi kwamba labda Tanzania ina tatizo la umeme, kuna tatizo la maji, kuna tatizo la vituo vya afya. Mambo yote yapo. Kwa hiyo wanatafuta visababu vidogo vidogo ili na wao waweze kutoka kule ICU sasa watembee mitaani. Wasahau nchi yetu ya Tanzania itaendelea kuongozwa na Chama cha Mapinduzi. Wakitaka ni hivyo, wasitake ni hivyo. CCM oye! Kuna msemo anasema wako kimbelembele kama mfuko wa shati. Nikatizama siku hiyo, kumbe mfuko wa shati uko mbele. Kwa hiyo watu wache, wampe raha rais wetu afanye maendeleo katika nchi yetu, wampe faraja rais wetu aendelee kututumikia wananchi wetu. Na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais ni mkakamavu, Yuko very strong, anasema kelele za mlango hazimwamshi mwenye nyumba yake Tanzania kulala. Ataendelea kufanya kazi na ataendelea kutuletea maendeleo kila siku ambayo inaitwa leo. Inshallah tushirikiane kwa pamoja kumtakia dua na kumtakia heri ili aendelee kutuletea maendeleo.